Chama cha Ngozi Tanzania RATI kimeandaa mapendekezo matatu kuhusiana na tozo mbalimbali za kodi za ngozi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Chama hicho kimezitaka serikali zote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuzuia uuzaji wa ngozi ghafi nje ya mipaka yao, kuweka tozo ya asilimia 10 kwa ngozi zilizochakatwa na kuongeza ushuru kwenye bidhaa za mitumba. Akizungumza na MCL Digital, katibu mtendaji wa RATI Joram Wakari amesema wanataka tozo za uuzaji wa ngozi zifanane katika nchi zote za Afrika Mashariki.
Tanzania imeshaweka ushuru katika miaka miwili mitatu iliyopita asilimia 10 ya value, lakini nchi zingine za jumuiya bado hazijaweka ushuru wa asilimia 10. Pendekezo letu ni kwamba ushuru uwe harmonized kama ulivyokuwa harmonized kwenye raw, kwamba kuna ushuru wa asilimia 80, lakini sasa kwenye hii ya wet blue vile vile nchi zingine zitoze hiyo asilimia 10 ili sote tuko at par, au kama nchi zingine hazitozi basi Tanzania iondoe ushuru wa asilimia 10 kwa sababu unaondoa ushindani kwenye viwanda vyetu vya ndani.
Aidha, amesifu Uganda ambayo tayari imetoa katazo la kuuza ngozi ghafi nje za nchi, wakati Tanzania ikiwa tayari imeweka kodi ya asilimia 10 kusafirisha ngozi iliyochakatwa katika masoko ya nje. Amesema lengo la mapendekezo ni kuhimiza nchi nyingine washirika nazo kuanza kufanya hivyo. Wakari amesema wanatarajia kutoa mapendekezo hayo katika kikao cha wakuu wa nchi zote za Afrika Mashariki kinachotarajiwa kufanyika hapa nchini mwishoni mwa wiki hii.